Utamaduni oye! Tunaongozwa na kauli mbiu isemayo utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Naomba haya tuyaseme wote kwa pamoja. Utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Twende kwa pamoja. Utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima na afya, ametusafirisha kutoka kona mbalimbali za dunia na kukutana hapa katika mji wa historia, katika uwanja maarufu, uwanja wa Majimaji, katika kusherehekea tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni. Sio kwa uwezo wetu, sio kwa ujanja wetu, bali ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana hapa. Pia na kila sababu ya kumshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chifu Hangaya, ambaye anaiongoza nchi yetu vizuri sana. Sisi kwa hapa Songea, mkoa wa Ruvuma na nchi yote tunajivunia uongozi wake shupavu. Tunayaona maendeleo, tunaona amani na utulivu, tunaona demokrasia ikikua, tunaona miradi mbalimbali inayogusa jamii ikishika kasi. Tumeona SGR ikifanya kazi Dar kwenda Dodoma, sasa hivi muda umepunguzwa kutoka masaa 8 mpaka masaa 3. Umeme kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere unafanya kazi. Uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato unajengwa. Shule, hospitali, barabara, miundombinu mingine, nchi yetu inasonga mbele. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini kwetu sisi wapenzi wa utamaduni tunamshukuru zaidi kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika maadhimisho ya utamaduni kule Bujora alitoa maelekezo, na naomba kunukuu maelekezo yake. Mheshimiwa Rais alisema, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, andaeni tamasha la kitaifa la utamaduni ambalo litakuwa linafanyika katika kila mikoa. Mwisho wa kunukuu. Maelekezo yale ndiyo yametufanya tuwe Songea leo. Maelekezo yale ndiyo yametufanya tuwe mkoa wa Ruvuma leo. Kwa mara ya kwanza tamasha lilifanyika jijini Dar es Salaam mwaka 2022. Kwa mara ya pili tamasha lilifanyika mjini Njombe mwaka 2023. Kwa mara ya tatu tamasha linafanyika Songea katika viwanja vya Majimaji. Hivyo uwepo wetu hapa wote tunafurahia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi sana kwa Chifu Hangaya. Imebarikiwa kuwa na makabila zaidi ya 120 pamoja na lugha za kijamii zaidi ya 150. Huo ni utajiri mkubwa sana wa kiutamaduni kwa nchi yetu. Ndio maana hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1962 wakati anaunda Wizara ya Elimu na Utamaduni alisema maneno yafuatayo, na naomba kunukuu. Mwalimu Nyerere alisema, jamii yoyote isiyo na utamaduni ni jamii mfu, ni jamii isiyo na roho. Sisi wa Tanzania pamoja na utajiri wa makabila na utajiri wa lugha, lakini tuna utamaduni wa Kitanzania.
Utamaduni mmoja wa Kitanzania. Utamaduni huo umeshikizwa na mambo makubwa yafuatayo. Unategemea nguzo zifuatazo: moja, upendo; pili, mshikamano; tatu, umoja; nne, amani na tano, utulivu. Hizi ndio nguzo za utamaduni wa Mtanzania. Ndugu washiriki, sasa hivi duniani kote ikiwemo nchi yetu Tanzania kuna swala linaitwa haki za binadamu. Haki za binadamu ni jambo muhimu sana, ni jambo ambalo tunapaswa kulifahamu, kuliheshimu na kulizingatia. Lakini tusitumie haki za binadamu katika kuingiza tamaduni za kigeni zisizofaa katika jamii yetu. Usitumie kisingizio cha haki za binadamu katika kukiuka miiko, maadili na desturi zetu, kwa kuwa tukifanya hivyo tutakuwa tunaiua nchi yetu na nchi yetu itakuwa mfu. Kwani Waswahili wanasema mkataa kwao ni mtumwa, na sisi tusikatae kwetu. Ndugu washiriki, katika kuenzi mila na desturi lazima tutambue taasisi muhimu ambazo zinaweza kutusaidia kufanikisha jambo hilo. Taasisi ya kwanza ni familia. Hivi sasa familia zimekuwa mstari wa mbele kulaumu mmomonyoko wa maadili badala ya kujikita katika kutoa elimu, elimu kwa watoto wetu, elimu kwa vijana wetu, elimu kwa watu wote, ili tuweze kuenenda vizuri.